Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces.
Mr. King.
Niko wapi hapa?
Tulia, tulia. Tulia.
Niko wapi? Mke wangu yuko wapi?
Uko hospitalini. Uliletwa, ulipata ajali.
Pata ajali. Sikumbuki. Nakumbuka nilikuwa safarini.
Haukufika safari yako. Naomba tulia hivyo hivyo nikamwite daktari aje kuangalia.
Karibu.
Asante sana. Ehe. Mbona hujanipa taarifa za jambo tuliloongea?
Nilikuja kupumzisha akili yangu kwanza. Nilijua tu nitakupigia baadaye nikupe feedback.
Haya, nimekupunguzia kazi, niambie saizi ulikofikia na mimi nikupe taarifa njema nilizokuja nazo.
Okay. We already break up. Si ndio ulichokuwa unakitaka?
Kumbe muda mwingine una nidhamu ya maisha. Asante sana kwa kuniheshimu na kunisikiliza kwa hilo.
Okay. Naomba hizo taarifa nzuri ulizoniambia.
Nimemwambia baba kwamba nimepata mchumba. Na ameonekana kufurahia sana kwa SMS. Sasa nilikuwa nawaza akirudi tumfanyie surprise kwamba mchumba mwenyewe ni wewe.
Natalia, are you serious? Unasemaje?
Umenisikia Rafael? Hizo si taarifa njema kabisa kwa afya ya kazi yako na maisha yako kwa ujumla.
Kubwa katika sababu zinazonifanya nihakikishe Mr. Mkamba anarudi hapa kwa gharama yoyote ile ni ile siri kuhusu mimi. Anaonyesha anaijua. Lazima nionane naye na nijue ni nini kilicho nyuma ya maneno yake. Kwa nini anasema ananifahamu? Na vipi kuhusu kuwasiliana kwake na shangazi?
Dr. Susan, yule mgonjwa wa ajali ameshaamka.
Yes. Yupo namzungumzia wewe, maana wako watatu.
Namaanisha Mr. Kingu yule.
Mr. Kingu mume wake Margaret. Ameamka?
Sikujua kama ndio mume wa Nesi Margaret, maana niliona watu wana pay attention zaidi kwake, nikalishika tu jina lake.
Hata mimi nilikuwa silijui hilo. Nimegundua baada ya kuona Miss Margaret amezimia baada ya kuletewa taarifa za mume wake kupata ajali.
Ndio ilivyokuwa.
Ndio ilivyokuwa. Anyways, tuachane na hayo. Ameamka, anazungumza, ameongea chochote au amefumbua macho tu?
Ni anaongea kabisa na inaonyesha hali yake imeanza kuimarika, maana ameuliza yuko wapi, kamuulizia mke wake. Sikujua kama ndio anamaanisha mke wake Nesi Margaret.
Ndo anamzungumzia Margaret. Basi twende tukamwangalia.
Natalia, unataka kunifanya kama TV, si ndio?
Sijakuelewa na kufanya kama TV kivipi?
Yaani binadamu pekee hawezi kwenda hivyo unavyotaka. TV peke yake ndio unaweza kubadilisha channel, kuweka movie unaotaka, kuweka mziki, ukiamua kuzima unazima. Yaani saa hizi unakuja na mada za mimi na wewe kuoana. Kweli?
Kwa maana hiyo Hutaki ninachokisema au?
Hivyo nafikiria Natalia, ukimwambia mtu kuoa tu, yani pale pale anakurupuka anaenda kuoa. Cha kwanza uliniambia niachane na Jeni. Nimefanya hivyo unavyotaka. Eh? Sasa hivi tena unakuja na mada nyingine kabisa ya kuoa. Kwa hiyo mimi unanifanya mimi ni poyoyo, si ndio?
Okay, nimekuelewa. Kwamba wewe hutaki kushurutishwa. Unatakiwa uachwe mpaka siku utakayoamua mwenyewe kwamba sasa niko tayari, si ndio? Okay, sawa. Lakini usisahau kwamba baba ananisikiliza sana mimi na atafanya kila nitakachomwambia mimi. Kitakachotokea tusilaumiane.
Okay, Natalia. Nakubaliana na ombi lako. Naomba unipe wiki 3 mpaka 4, nikimaanisha mwezi mmoja.
Mwezi mmoja sio mwingi. Ila ndani ya huo mwezi mmoja nitakuwa na kuchunga na kuchunguza na kuangalia tabia zako kila hatua. Ukivuruga tu, ukinivuruga, kitakachotokea usinilaumu.
Shit.
Hey Jason, kwani kuna shida gani?
Dr. Kitwe, hapa nilipo nipo na Dr. Sonia, ana shida kubwa sana na wewe na tupo katika eneo lako la kazi na wewe upo. Uko wapi?
Kuna sehemu nipo, kuna jambo nalifuatilia. Kuna shida gani huko?
Mimi ningekushauri kitu kimoja Kitwe. Fanya mpango, rudi sehemu yako ya kazi. Manake sehemu hii ya kazi kwako hakuna mtu mwingine yoyote yule. Sasa kwa mfano kama mtu ana uhitaji wa dawa hapa, kitu gani kinatokea?
Kwani kuna nini? Mbona hamsemi? Alafu by the way, mi kuna jambo nalifuatilia muhimu sana huko. Na hapo nimeacha mtu na anajua kila kitu, kwa sababu sitoweza kuja huko haraka sana.
Mimi ningekushauri kitu kimoja Bwana Kitwe. Fanya mpango urudi haraka hapa ofisini kwako. Manake inavyoonekana Dr. Sonia ana shida kubwa sana na wewe na amekataa kabisa kuniambia mpaka unaye na wewe mwenyewe.
Basi endeleeni kunisubiria, nikiwahi kumaliza nitakuja huko.
Kumbe Nesi Margaret ana mume na watoto na ukali wote ule.
Kuhusu watoto mimi sifahamu. Ila mume wake pia nimekuja kulitambua hilo baada ya mume wake kuletwa hapa hospitali. Kwa hiyo sijui kama wana watoto au hawana.
Binafsi sikuwahi kujua kama ana mume na familia. Hata hivyo anaonekana ni msiri sana. Huwa hapendi kuweka wazi mambo yanayohusu familia yake.
Jennifer. Yes. Kuna nini kinaendelea? What's going on?
Please, naomba sio muda sahihi wa kuliongelea hili. Tutaongea baadaye.
Vipi, mbona wana haraka? Kuna mgonjwa wa dharura?
Hakuna mgonjwa hapa. Hii ni zaidi ya mgonjwa.
Sasa kitakuwa kitu gani tofauti na mgonjwa? Maana wote wawili wanaonekana kuchanganyikiwa.
Tutajua tu baadaye.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Mr. Kingu. Mr. Kingu. Mr. Kingu.
Nurse, una uhakika aliamka? Mbona hali iko vile vile kama nilivyomwacha asubuhi?
Hivi ni kweli au macho yangu?
Nikuulize wewe. Sioni chochote kilichobadilika hapa.
Naapa kwa Mungu, aliamka na nikaongea naye kabisa.
Nurse, una uhakika hujachanganya mafaili?
Dr. Susan, na uzoefu wangu wote huu, siwezi nikachanganya mambo. Ila tu nilisahau kuandika chochote, nilitaka mpaka wewe ufike. Ila aliamka kabisa.
Sasa kama alinodai aliamka na akamuulizia mke wake, si ndio? Sasa how come bado yuko vile vile? Hakuna kilichobadilika.
Kiukweli hata mimi hii inanishangaza. Kwa hali ambayo nilimuona nayo, Isingekuwa rahisi kubadilika hivi tulivyomkuta.
Unaona mtu mwenyewe simu hata apokee.
Unajua huyo mtu atakuwa anajua nini amefanya. Atakuwa kabisa anajua kama ituvuruga. Kabisa.
Mimi mwenyewe nawaza hivyo hivyo. Lakini okay, fine. Tunafanyaje sasa hivi?
Okay. Ngoja nikwambie kitu Jennifer. Unajua jambo lote zuri hapa duniani ukitaka kulifanya katika uzuri na kwenye ubora, basi ni lazima ulifanye kipindi bado lipo la moto. Sasa katika hili tukisema tuliache tufanye kesho au kesho kutwa, maana yake tumefeli. Huyu jamaa anaturuka, anatukataa na hakuna mtu yote ambaye anaweza kumbabanisha kwa chochote. Hakuna. Seriously.
Lakini sasa hata kama ni hivyo, unajua ni vigumu sana kumtafuta mtu ambaye hataki kupatikana. Hapo tunawezekana tukawa tunazurura hivi, tunahangaika hivi, mtu mwenyewe kishaondoka zamani. Tunazidi kuharibu mambo mengine ambayo hata hayahusiani na huu upuuzi.
Yawezekana hutatena majibu mama. Unavyowaza wewe, yawezekana ndivyo ambavyo nawaza mimi.
Mbali na wewe kuwepo humu ndani, hakuna mtu mwingine yoyote aliyekuja humu ndani?
Kwa asilimia zote nilikuwa peke yangu na sikupishana na mtu yoyote yule.
Nancy, hebu fikiria vizuri. Hakuna mtu mwingine yoyote aliyekuwa anaingia humu ndani mara kwa mara?
Kwa kuwa sikujua mahusiano yao, nilihisi ni hali ya kawaida ya ukaguzi. Nesi Margaret ndio huwa anakuja mara nyingi.
Kwa Margaret ni sawa. Hilo ondoa shaka. Margaret ni sawa kabisa. Yaani inamaanisha ukiondoa wafanyakazi wa hapa hospitali, hakuna mtu yoyote kutoka nje aliyeingia humu ndani?
Hapana, labda kama waliingia kipindi mimi natoka, ila sikuona mtu tofauti yoyote.
Hebu tusikate tamaa mapema hivi. Na tujaribu kufanya juhudi za mwisho. Mimi naamini huyu mtu atakuwepo humu humu, huyu mtu yupo, tutakuwa sehemu amejificha. Ila lazima tumpate na tumweke mtu kati. Tusikubali. Sawa mama?
Niko.
Yes.
Isije ikawa plani yenu ni kwamba mimi ndo nikuamini sana wewe. Watifa yote mmeyapanga tu, mmekaa mnanichora, mnanifuatilia mimi hapa nakufuatilia humu ndani, tunafuatana, tunamangana mangana kama mambuzi, alafu mwisho wa siku nyinyi ndo ambao mmekaa mnanicheka, mnanichora.
Jennifer. Yaani hata sijui nashindwa nikueleze kitu gani ambacho utaweza kunielewa. Si nikwambie nini? Kwa sababu kila wakati narudia mambo yale yale, tunarudia neno lile lile tu. Nimeshakwambia, kwa nini nifanye hivyo? Mimi siwezi kufanya ujinga huu ambao umefanyika. Siwezi, na kwa nini nifanye? Nakwambia tena, siwezi na sitoweza kufanya upumbavu wa aina hiyo. Inatakiwa unielewe Jennifer. Niseme nini unielewe? Niseme kitu gani? Tafadhali naomba uelewe hivyo. Okay?
Hata nikijaribu kukuelewa. Kwani mkiamua kunichafua hamwezi? Kwani mkiamua kunichafua hamwezi? Hapo ulipo wewe na yeye ni marafiki.
Hebu sikiza Jennifer. Wewe si unahitaji kujua ukweli? Ukweli utaupata. Na utaupataje ukweli? Usichoke, tuendelee kumtafuta huyu mtu. Tutakapompata ndipo ambapo na wewe utapata ukweli huo. Usichoke. Tuendelee kumtafuta tu. Kwa sababu hata mwenyewe hatima yangu sijui ni nini kwa hiki ambacho amekifanya. Yawezekana pia na mimi natafuta hivyo hivyo.
Niko. Nakubali hapa nilipo sasa hivi napoteza ratiba za vitu vyangu vingine ambavyo ni muhimu sana, lakini nakubali kuvipoteza, nakubali kupoteza muda wangu, nakubali kuchelewa, lakini light ninakuwapia, nikija kufahamu tunazunguka humu ndani tunamangana mangana mimi na wewe kama mambuzi, alafu nikaja kujua kwa maneno ni moja, utajua ujui.
Sawa, sawa. Haina shida, sawa.
Habari yako Nesi Margaret?
Salama. Una shida na mimi?
Sio kihivyo. Nimekuja tu kukupa taarifa kwamba mume wako alipata fahamu. Lakini wakati nesi yuko njiani kuja kuniarifu, tumekuta fahamu zake zimerudi kama zilivyokuwa awali.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Lakini inaelekea hali yake ilikuwa inaanza kuimarika. Cha kushangaza, hali imerudi kama ilivyokuwa.
Nilikuwa sijui kama alipata fahamu, sikuwa na hizo taarifa. Una shida nyingine au ndio hilo kuleta?
Nilitaka pia kujua, toka umemleta mume wako hapa, sijaona wala kusikia ndugu yoyote kuja kumtembelea.
Dr. Susan, mbona una maswali ambayo hayana kichwa wala miguu? Hivi kuna ulazima gani wa wewe kujua kwamba huyu mgonjwa ndugu zake wanakuja au hawaji? Sidhani kama inakuhusu sana. Ni sehemu ya tiba ama au umebadilisha fani siku hizi? Umekuwa inspector? Sasa sikiliza nikwambie, mtu anaweza akawa na sababu nyingi tu. Inawezekana ndugu wengine wako mkoani hawajawahi kufika Dar. Inaweza ikawa labda mgonjwa hana maelewano mazuri na ndugu zake. Kuna sababu nyingi tu. That is none of your business, Dr. Susan.
Nurse Margaret, nimeuliza hivyo kwa sababu nikiangalia tabia yako, nikaunganisha na tabia za wafanyakazi wenzako hapa ofisini, nikaunganisha na tangu mume wako awepo hapa bila ndugu yoyote kukanyaga hapa, kidogo inanipa mashaka. Huenda ukawa huna maelewano mazuri na mmeo. Lakini pia inawezekana ukawa unahusika 90% kwa hali yake kurudi kama ilivyokuwa awali. Na kama unahusika, basi jua kuwa unajipalilia mkaa kama pweza aliyowekwa seredani. Uwe na siku njema.
Haikuhusu. Fanya kilichokuleta. Huyu binti anajiamini nini? Yaani mpaka anakuja kunifuata na kuniuliza mambo yangu ya ndani. Yeye kama nani? Nini kikubwa anachokitaka kutoka kwangu? Au kuna kipi ambacho amegundua mpaka amekuwa na guts namna hii? Huu ni wakati sasa wa kufungua masikio na kupanua ukubwa wa macho yangu. Vinginevyo huyu binti anaweza kuja kunivuruga huko mbele ya safari. Siwezi kukubali.
Halo. Margaret, nini bwana? Ndio kwanza nimefika nyumbani saa hizi. Kuna nini mimi nimetoka huko sasa hivi?
Maria, hapa ametoka Dr. Susan. Nafikiri huyu daktari hanijui vizuri. Hanijui. Maana naona sasa anataka kufanya kitu ambacho sicho professional yake. Kaja hapa kaanza kunielezea kwamba oh, unajua Mr. Kingu alizimia alivyozimia, sijui alipata fahamu, mara ghafla karudi kwenye hali yake.
Wewe alipata fahamu. Alafu tena hali yake imerudi vile vile. Aya, umeenda kumuona? Au Dr. Susan amekwambia nini ambacho kinamtatiza?
Maria, sicho kilichonifanya nikupigie. Huyu Dr. Susan huyu nikiendelea kumchekea, si unajua ukimchekea mbwa anakufuata mpaka msikitini.
Sasa huyu naona anataka kuingia mpaka chumbani kwangu. Mambo yangu private yanamhusu. Kama watu wanakuja kutembea au hawaji kutembea inamhusu nini? Huyu dokta ananitafuta nini? Unajua mimi siwezi kujizuia, unanijua lakini.
Margaret, mbona unaongea kwa jazba kiasi hicho? Punguza kwanza, tulizana kabisa. Tulizana kabisa, punguza hiyo hasira yako, niambie kwa uzuri ili nikujue kabisa kwamba nini ni nini, tatizo ni nini. Sawa?
Maria, lazima tufanye kitu. Huyu tukiendelea kumwangalia tu kama wanavyomwangalia mwingine, huko mbeleni atakuja kuleta shida.
Hebu achana nayo rafiki yangu. Huu muda sio wa kuanza kugombana kabisa. Kwanza kumbuka tuna jambo muhimu sana mimi na wewe tunatakiwa kulifanya. Huu sio wakati wa kugombana na msichana ambaye ndo kwanza hata maisha hayajui. Sio, unanielewa? Achana naye kabisa. Unachotakiwa kukifanya ni mimi na wewe tukae tuzungumze nini tunatatua jambo letu. Subiri kwanza, baadaye nitakupigia kwa utaratibu tuzungumze, tuelewane. Sawa rafiki yangu?
Naomba uje na kusubiri. Yaani sitoelewa kabisa, manake naona anijui vizuri.
Enjoy your faces. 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 Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.